Gilly Bonny Online TV.
Tuko katika kipindi cha uchaguzi muhimu sana, uchaguzi wa serikali za mitaa. Na umuhimu wa uchaguzi huu ni kwa sababu hawa tunaokwenda kuwachagua ndio watu ambao tunaishi nao kwenye mitaa yetu, ndio watu wa mwanzo kuwapelekea shida zetu, ndio watu wa mwanzo kusimamia ulinzi na usalama katika mitaa yetu. Kwa hiyo ni watu muhimu sana, ni viongozi ambao wanakuwa kiungo baina ya kata, baina ya jimbo na taifa. Pale chini kunazo serikali za mitaa. Kwa hiyo hawa ni viongozi muhimu sana ambao wamegusa maisha yetu huko mitaani. Kama kuna mtu anadhani uchaguzi huu ni uchaguzi wa mzaha, sio mchaguzi wa mzaha hata kidogo. Ndio maana tuko hapa kuwaambia Wanakashai, Wanabukoba na Wanakagera, tusifanye mchezo katika kuchagua. Viongozi wazuri wanaletwa na Chama cha Mapinduzi. Kaka yangu Mbowe na makamu wake Tundu Lissu. Juzi hapa nimemsikia na kioja kingine. Oh, Rais Samia anatoa michango kusaidia ujenzi wa misikiti na makanisa, nyumba za ibada. Hiyo ni rushwa. Jamani, sadaka nayo imekuwa rushwa. Sasa mimi nikamuuliza, juzi alikuwa Tundu Lissu anachangisha pesa za kununua gari, hana gari. Na kwenye chama chake kule wamemnyima gari, ulikuwa anampa kagari fulani kabovu bovu. Kwa sababu wanagombana mule. Katika watu waliomchangia ni pamoja na wanachama wa Chama cha Mapinduzi, walimchangia pesa wakiongozwa na Katibu Mkuu Nchimbi, nadhani milioni 5. Akaulizwa, hizo hela umezipokea? Akasema nazipokea kwa moyo mkunjufu. Hizo sio rushwa. Huu mchango haujali rangi, haujali chama, ni mchango wa gari langu. Kwa nini huu wa Dr. Samia auite kwamba una matatizo wakati yeye kachukua? Alipopigwa risasi Dodoma, mnamjua mtu aliyekodi ndege ya kumpeleka Nairobi? Alikuwa mbunge wa CCM, marehemu Salim Turki kutoka Zanzibar. Ndiye alikodi ndege, akatoa pesa, akaingizwa kwenye ndege, akapelekwa kwenye matibabu. Mbunge wa CCM tena kutoka Zanzibar. Mbona hakufika angani akasema ndege hii imekodiwa na CCM, nitupeni nijitupe chini? Hii wamefilisika. Watu kama hawa waliochanganyikiwa, msije mkawapa dhamana ya kuwachagulia viongozi. Hamtapata chochote. Chagueni viongozi wa mitaa na vijiji na vitongoji kwenye mkoa wa Kagera na Tanzania wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. Ndio chama chenye viongozi wazuri kama Dr. Samia. Chama kikiweka ahadi kinatekeleza. Chama kikiwaweka viongozi kinawasimamia watekeleze maslahi ya wananchi. Hicho ndio Chama cha Mapinduzi. Na chama hiki kinalea viongozi, akiokoti okoti tu. Naanza huko chini, unakwenda unakwenda, mjumbe nani nani nani, mpaka unafika kuwa mkuu wa mkoa. Mnataka watu wanakopa wagombea ndio mkawachague. Msifanye makosa hayo wananchi wa Bukoba na wananchi wa Kagera. Chama ni Chama cha Mapinduzi peke yake. Leo wanakuja na kioja cha kuzungumza kuhusu katiba. Oh, tunataka katiba, katiba mpya. Nyie Watanzania waulizeni maswali. Mwaka 2011 Chama cha Mapinduzi kupitia kwa Rais Kikwete kilileta mchakato wa katiba. Bunge la katiba likaundwa. Mabilioni ya kodi za Watanzania yalitumika kwa ajili ya mchakato wa katiba. Nani aliyeuharibu mchakato huo? Nani aliyeharibu? Wao Chadema wakasusa, wakakimbia.
Bilioni zimetumika, mabilioni ya pesa. Wakasusa, wanataka wao mawazo yao ndio yawe yao, maoni yao ndio yalazimishwe yachukuliwe. Sasa hiyo demokrasia ya wapi? Yaani wewe CCM ina wabunge 80%, alafu wewe nyie wa 20% ndio mnataka mawazo yenu yaamue. Inawezekana hiyo? Inawezekana? Hii ni tabia ya kidikteta. Kwa hiyo waligomea katiba wao wenyewe na pesa za Watanzania ziliteketea kwenye mchakato wa katiba. Alafu leo nakuja mwewe katiba, katiba. Ha? Umesahau? Tuache kupeleka zahanati, tuache kupeleka maji, tuache kupeleka umeme, uturudishe kwenye mchakato, alafu ukifika katikati tena ujitoe. Mwakumbushe haya Watanzania. Wao ndio waliharibu mchakato wa katiba. Na aliyeuleta ni Rais Kikwete, wakati huo akiwa rais na mwenyekiti wa CCM. Kwa nini leo useme CCM ndio tunakwamisha katiba? Hakuna. Sisi ndio tulileta mezani, wao wakakataa. Wameng'ang'ana, serikali mbili, serikali tatu, serikali mbili, serikali mbili na tatu inaleta ugali mezani. Watu wanataka maji, hoja za umeme, hoja za afya, hoja za elimu kwa watoto wao. Wameng'ang'ana kuleta hoja za kuzalisha vyeo ili wapate nafasi za kugombania vyeo. Sisi tunasema katiba sio mali ya chama cha siasa, ni mali ya Watanzania. Na katiba inapatikana kwa muafaka wa kusikiliza mawazo, na mawazo yaliyo ya wengi ndio huwa yanashinda. Wachache wanasikilizwa, wengi wanaamua. Kwa hiyo aliyeharibu katiba ndio wao wao wanaodai katiba leo. Si wamechanganyikiwa hao? Sasa mnataka mkawape wenye viti wa mitaa na vijiji wakafanye nini? Hakuna atakayesimama kutoka Chadema au chama kingine akawaambia ataleta maendeleo Bukoba, kwa sababu chama chake chenyewe kimeshachanganyikiwa. Hakuna. Sasa watu waliochanganyikiwa, wewe unataka uwape gari waendeshe barabarani? Wataweza? Chama ni Chama cha Mapinduzi, na wa viongozi na wagombea wachaguliwe wa Chama cha Mapinduzi. Uchaguzi huu wa serikali za mitaa, kama nilivyosema, ni muhimu sana kwenye maisha yetu. Tumchagulie Dr. Samia watu wanaosikilizana naye. Mwenyekiti, weka Chama cha Mapinduzi. Mwakani diwani, Chama cha Mapinduzi. Wabunge wote mkoa wa Kagera, CCM na Dr. Samia mitano tena. Dr. Samia oye! Dr. Samia bomba!
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.